Haya mtazamaji, karibu sana, tuendelee mbele basi katika episode ya 67. Mara ya mwisho basi tulimwona Shao Gongzi baada ya kuona kwamba amezidiwa na yale mapambano, alichoamua kufanya ni kutumia basi ile filimbi, filimbi ambayo huwavuta wale waliochukuliwa kama misukule chini katika mapango haya kwenye ngome hii ambayo inajulikana kama Sky Section, chini yake Shao Yahu. Sasa wanapata nguvu zaidi inapopigwa ile filimbi ile. Unaona filimbi hiyo? Wanakuwa kama wanyama kabisa. Wenyewe wana kiu ya damu, hawapewi chakula, wamefichwa chini kabisa kwenye maji, huko chini kabisa ya miamba. Kwa hivyo basi wakiitwa kwa filimbi ile wanakuwa na hasira nyingi. Unaona jinsi walivyokuwa na nguvu, sio za kawaida, ni nguvu za ajabu. Sasa vita imekuwa vita tena, sio vita ndogo, vita kali. Na mtu mmoja pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kupambana nao zaidi, mwenye nguvu sana, ni Shen Feiyun, mama yake na Bijuan. Haya, angalia. Mwanamama amejitahidi kwa bidii na juhudi zote. Wakiwa wanajaribu kupambana nalo, wakaona sasa kila wakilitumbukizia visu lenyewe halifi wala nini. Upanga ule wa Gelu Sword, upanga ule unaoitwa Gelu, upanga ambao ni wa kihistoria, upanga wenye nguvu ya ajabu. Upanga huo peke yake ndio ulikuwa ukifanya kazi. Wakati huu basi tazama, Yang Kaitai naye alizidiwa. Ikafikia kipindi sasa njemba ile limekuwa jepesi kweli, yani linaruka juu kwa juu unaambiwa. Tazama mikucha hiyo. Haya, wakati huu basi Shao Shilang alinaswa kidogo. Huyu bibie Shen Feiyun alikuwa na mbinu nyingi. Kuna muda akaupitisha ule upinde ule. Ukapita katikati, lakini unaambiwa bado lina nguvu tu ya kupigana. Haya, kijana ameanza kuzidiwa. Mwanamama ndo anajitahidi akitumia silaha zake, japokuwa kila akijitahidi basi ndio hivyo anazidiwa. Angalia mikucha hiyo, alikuwa anataka kwenda kumaliziwa kabisa. Sasa ile filimbi inavyopigwa ile mikucha ile ndio inachomoka inakuwa mirefu kabisa, yani na lenyewe linapata nguvu nyingi sana. Basi unaambiwa naye Shao Gongzi naye ndo anaendelea kuhakikisha filimbi ndio inapigwa mara nyingi zaidi kwa sauti kubwa zaidi.
我是飞云呢，你的妻子，你不记？
Anamwambia mimi ni mke wako, ina maana haunikumbuki? Amemuita kwa jina lake Jian Feng.
金风，
Jian Feng, baba. Basi binti akashangaa. Jian Feng, wewe Jian Feng. Mwamba huyu kumbe bana hakuwa mumewe kabisa na Shen Feiyun. Sasa kumbe huyu ndio mume halisi wa Shen Feiyun, anaitwa Jian Feng. Bijun akaanza kuita baba, huyo ni mama yangu, huyo ni mama.
是我
Bana. Hatari sana.
能如此残忍，
Shawe huu unawezaje kuwa katili kiasi hicho?
这个样子，
Umemtesa mume wangu kwa miaka 20.
他至少
Kwa kile ulichomfanyia Shao Wan, unaweza kulinganisha na hicho nilichomfanyia mumeo? Sasa ni chaguzi lako mwenyewe. Binti analia baba. Baba, anaita baba hapo. Babake kumbe anaitwa Jian Feng. Basi pale kila mtu anatazama, Ashwa yuko pembeni tu anatazama. Sasa huyo baba mwenyewe Jiang Feng hajitambui hapo, yuko katika hali sio ya kawaida. Lakini alipokuwa akimtazama sana bibie, kuna kitu kikaingia kwenye ufahamu wake. Akaanza kuelewa kuna mchezo anachezewa na kwamba ile filimbi iliyokuwa inapigwa inapigwa ya kichawi ile. Basi tu katika kugeuza geuza vitu vionekane kama viko sahihi, binti akawa anakuja kwa uzito, analia, analia kweli, analia akimwona yule mzee Jian Feng ambaye ndo baba yake na alikuwa akitamani kumwona kwa miaka mingi sana. Leo anamuona katika hali kama hiyo. Alichukuliwa msukule na huyu mwamba miaka mingi akiwa amefungiwa chini kule katika yale mapango chini huko kabisa, gereza ambalo ni giza tu na maji mengi chini huko, hapewi chochote zaidi ya kupewa damu peke yake. Ndio sasa taswira inaanza kumjiajia. Anakumbuka alipokuwa akicheza na mwanae wakati binti yake akiwa mtoto mdogo. Ile sura inamjia, inakuja inakataa. Anazungusha dishi hivi kama antena, shingo inaenda. Akimtazama binti, mbona kama yeye? Yaani baba, ina maana unashindwa kunikumbuka mimi baba? Wakati wote basi tulifumbiwa fumbo, ikionekana ni kana kwamba Shao Yahu Shao Yahu ndio baba yake na Bijun, kana kwamba ndo alimtelekeza binti, lakini sasa tunaupata ukweli. Kumbe basi baba yake na Bijun ni mwingine kabisa, na amefungwa kwa nguvu za kichawi, na sasa anatakiwa kumuua mke wake mwenyewe. Akamchota kutoka pale chini, mrusha juu kule, ili mradi ammalize. Bijun analia akiamini mama yake atauawa pale pale. Sasa angalia ile filimbi inapopigwa, basi huyu mwamba ndo anakuwa akili zake zinaondoka kabisa, akili zake zinayeyuka kabisa. Haya, binti analia baba, baba, baba. Unaona kuona hapo Shao Yahu anacheka tu. Shao Yahu mtu mmoja katili sana. Basi akamtupa mbali kule, tupa mbali kule. Binti anamlilia mama, wakamuinua pale chini, tafadhali anti. Haya, sasa wakati huo basi Ashwa akiwa hapo alimshuhudia huyo Jian Feng akiwa anapata shida jinsi anavyoteswa na ile filimbi inayopigwa na Shao Gongzi. Mikucha hiyo imekaa miaka na miaka haijawahi kukatwa, imekuwa kama vile kitu gani sijui. Sasa binti anaenjoy tu kile anachofanya mbele ya master wake Shao Yahu. We, huyo Jian Feng aliruka pale akaenda akajipigiza kwenye kiti cha enzi cha Shao Yahu kuliko kupata maumivu hayo makali. Aliona ni heri kujimaliza yeye mwenyewe. Maumivu yale ni makali, kwa nini ateseke? Bora kujiua. Sasa leo binti ndoko mara ya kwanza kamuona baba yake, lakini kabla hajapata nafasi, baba yake anakufa mbele za macho yake, tena katika hali ya kusikitisha kabisa. Baba ndio safari yake ikawa imeishia pale. Mwamba anamtazama hivi kuthibitisha kama basi ndio hivyo, na anagundua kwamba ndio kweli amempatia. Hiki kitu kilimuumiza binti mpaka akapoteza fahamu. Chupa linaitwa Royal Prince, bonge moja la movie. Binti naye kazi kaimaliza baada ya kuuita huo msukule na akahakikisha msukule umeshakufa.
你如何才肯救碧君？
Ndio sasa ameridhika. Haya, Shao Shilang anamuuliza sasa, hutamwokoa Bijun? Hutamsaidia eh? Hebu tuambie unataka nini? Amemind sasa, amekasirika.
还是那句本事，
Akasema kama ilivyotokea hapo, kama unaona na wewe una uwezo, njoo jaribu, lakini leo sintakuwa na huruma na wewe, kwa sababu wewe umekuwa mkorofi siku hizi
我不会再，因为你这个根本就不配当我萧。
na haufai kabisa kuwa mwanafunzi wangu wewe.
瞧瞧你身后都是什么人，
Hebu angalia watu waliosimama nyuma yako. Watu hao ni watu wanaojifanyisha tu, watu wanaoigiza, waongo, walaghai.
情愿归顺于我，
Hawaniheshimu mimi, kwa kuwa nawe unaonesha kuwa uniheshimu.
把你这块
Sasa sintahangaika tena na wewe, kwa kuwa umetaka kunionesha huniheshimu.
我给你的全部。
Nitachukua kila kitu ambacho nimeshakupatia. Bijuni, Bijuni tafadhali. Hapana, Bijuni hawezi kufia hapa. Feng analia pale, anamlilia Bijuni. Kijana akaamua kuonesha ubabe wake. Tumia upanga ule, anapigana na mwalimu wake. Aliona bora ajaribu. Basi kwa kutumia silaha hiyo, kila akijaribu hakuna alichoweza. Kila alipojaribu haikuwezekana. Sasa unajiuliza wakati huu basi yuko wapi huyo Chengbi mwenyewe ambaye ndo anajifanyisha kama ni mtoto wa Shao Yahu? Yeye naye si anampendaga Bijun. Sasa mbona amekaa tu? Haya, angalia. Mwamba anajua mitego ya pale ndani. Kwa hiyo kuna namna anafanyaga vitu fulani. Kwa kuwa wewe sio mwenyeji pale, unajikuta katika mitego yake. Sasa silaha ambazo zimerushwa na Shan Feiyun kipindi hiki zimemkosa kidogo. Haya, kijana anajitahidi lakini ngoma ngumu. Sasa zinarushwa silaha, yani mfululizo. Hiyo inaitwa ni silaha mfululu. Hiyo haina kupumzika. Leo amemwamulia. Sasa hii ni ligi kubwa, sio ligi ndogo tena. Wale wakina Shao Gongzi wako pembeni. Ligi kubwa hii. Inabidi wewe unajua kweli kweli kupigana hii kitu. Haya, angalia jinsi jamaa anavyojua kupigana na nguvu anazotumia. Kila zikirushwa zile golden needle zinakosa kosa. Kijana naye anautumia upanga na upitisha kila wakati. Anajaribu kila anachoweza. Mwanamama naye yuko mbali.
Mbinu zinazotumika sio za kawaida. Golden Needle zinarushwa. Mwamba naye kila anapojitahidi kukwepa, mwanamama hajamwacha. Anazirusha kila upande. Sasa kuna mahali zinaenda zinajichoma hivi, zinakaa kama zimesimama hivi. Haya, angalia alivyopigwa namna hiyo. Ameenda kuanguka mbali kule. Na hii inaonekana ni kwamba sio mapigo ya kawaida. Sasa inaonekana kama basi Shao Shilang ameanza kujua siri za upanga. Anaanza kuutumia upanga kwa namna ya kitofauti. Lakini sasa amedhibitiwa naye. Nilikupatia upanga mimi mwenyewe, lakini leo utaurudisha kwenye mikono yangu. Kijana bado ni mkorofi, anajitahidi kuutumia upanga vizuri. Haya, mwamba ametua hapo chini. Kila kijana akijaribu wapi. Mtazamaji, mapambano ni makali. Hakikisha una subscribe ukurasa wetu wa YouTube kupata uhondo kila wakati kwa staili hii. Burudani kama hii hupaswi kuikosa. Sasa angalia upanga jinsi unavyochukuliwa. Kuna namna kama amegeuzwa hivi tap, afu akapigwa kwenye bega lake. Hiyo maana yake ni kwamba hata kupambana sijui itakuwaje tena. Sasa upanga uko kwa adui. Kama upanga uko kwenye mikono ya Shao Yahu, nani yuko salama? Lakini wakati akiwa amezubaa na shangaa shangaa pale, ulitumbukizwa upanga kutoka mgongoni na mtu mmoja tu. Huyu ni Chengbi. Anasema nimelazimika kufanya hivi. Mimi ni mwana wa Lian Zetian na wala sio mtoto wako kama ulivyoambiwa. Ebane. Alimkamata yule kijana tu. Chengbi akarushwa mbali, lakini bado yuko katika hali mahututi. Sasa hii ni kusema Shao Yahu tayari majeraha aliyonayo yameshamzidia. Shao Yahu hatimaye sasa umeona jinsi ambavyo na sisi tumekupata.
连城璧
Acha nikwambie, Lian Chengbi wala sio mtoto wako.
是你儿子，杀了你！
Wala sio mtoto wako. Na tangu ametaka kukua kila usiku na mchana utokao, basi anataka kukumaliza.
杀了你！
Sasa hatimaye amekupatia. Amekupatia. Angalia jinsi ulivyokuwa mjinga, tumekupata kwenye mtego wetu wewe. Yaani ulivyo mshenzi ukaamini kila kitu tulichokuambia, lione lilivyokuwa jinga lile.
开心呐！
Aise, tumeenjoy jinsi tulivyokufanya mjinga. Umeingia kwenye mtego wetu wewe. Mama anacheka na furahi. Yaani jamani, hakika hiki kimekuwa kicheko sio cha kawaida. Umeamini kila kitu tulichosema. Mama anacheka kinoma. Mwamba naye sasa amemind, kashadanganywa, kakasirika, anagundua kwamba amefanywa mjinga. Anakuaga na akili nyingi, lakini kipindi hiki wamempatia. Sasa angalia, kijana ashaambiwa siri nyingi sana. Siri ambazo hakupaswa kuzijua. Damu ilipelekwa kwenye mizimu yao. Sasa imekuwa vipi ile damu tena? Ikasema kwamba huyu ni mwanae. Kila akimwangalia machoni hivi haamini. Kuna kitu kikaanza kumjia akilini. Aliamua kufanya maamuzi magumu sana ili ammalize kabisa huyo kijana. Hasira aliyokuwa nayo sio ya kawaida. Sasa wakaanza kupambana naye Shao Shilang, huku upande huu ni Chengbi. Mwana ana hasira nyingi sana, anataka kuhakikisha anawamaliza kabisa. Kila kitu ambacho kilikuwa humo ndani alikiharibu haribu. Upanga uliotumika ulitumika kuharibia vitu vyote. Hasira aliyokuwa nayo ni kama vile chizi kalogwa tena. Angalia kinachotokea, sio uharibifu wa kawaida. Maana yake yoyote atakayepatwa na upanga huu hatakuwa salama. Sasa hii imempata Shao Shilang. Wakati anataka kummalizia kijana anajitahidi anakwepa. Haya, huku Chengbi naye amekamatwa katika mtego. Sasa angalia upande huu wa pili, huyu ni Ashwa, amechukuliwa kama vile wanaita kama vile chambo.
都是因你而起。
Mauaji yote yalikuwa yakitokea ulikuwa unayafanya wewe. Kumbe ulijua mimi ndio mkosaji, si ndio? Haya basi nakuomba uniachilie.
一段孽缘，
Yote hii basi ni hatma kati yangu mimi na mwanao.
又想 撒什么谎？
Unamaanisha nini? Wewe uliponidanganya mara ya kwanza ulifikiria nini? Sasa nitakwambia ukweli leo.
连城
Ukweli ni kwamba Lian Chengbi ilikuwa ni uongo mwanzoni.
千真万
Lakini sasa nitakwambia ukweli.
消失一
Shao Shilang ndio mwanao wa kumzaa. Ebane. Sasa angalia hapo, kila mtu akaanza kushangaa.
我没听，
Sijasikia vizuri umesemaje?
还能玩点新？
Sasa umekuja na jambo jingine jipya kunidanganya, sio?
这两 天才
Akamwambia niligundua hilo jambo siku chache zilizopita.
左肩，
Shao Shilang katika bega lake la kushoto kuna alama ambayo niliichora ya msalaba, na kama uniamini nenda ufunue utaona. Mwamba kuifunua hivi akaikuta. Ile ilikuwa ni alama ambayo ilikuwa imewekwa na Ashwa. Sasa ndio amethibitisha. Kumbe ndio maana kijana ana akili sana. Akamwambia umejuaje Shitai?
那是20多年前，
Kwa sababu hiyo alama niliweka mimi miaka 20 iliyopita. Mwanamama ameongea yeye mwenyewe kwa uhalisia.
给你留个。
Nilikuwekea alama ili nije nikukumbuke.
你不
Ebane, umemaliza ulichosema?
当年我把他送到山上的，
Nilipompeleka katika nyumba ya wale wakulima juu ya kilima,
想到
sikutegemea kama ile familia
遭到了山上，
ingeenda ikaliwa na mbwa mwitu.
而他
Sasa nilichokuja kukikuta ni kwamba mbwa mwitu aliwamaliza, lakini yupo mmoja mbwa mwitu alimchukua akaishi naye na akamlea mpaka amekuwa.
野狼山里养长大。你若不相信，有一个最简单的
Na kama basi huniamini mimi, kuna njia nyepesi tu ya kuthibitisha hilo.
十一郎，你既是逍遥，
Wewe Shilang, kwa kuwa wewe ni mwana wa Shao Yahu, damu yako wewe
那你的血一定可以为君儿解开。
inaweza kuyeyusha sumu iliyomo ndani ya mwili wa Bijun. Bana. Kumbe Bijun yuko hoi hapo, na mtu anaweza kumtibu binti ni yeye mwenyewe. Basi akakata mkononi mwake ili waweze kuona, je, kweli itafanya kazi. Akapewa Ashwa ile damu. Ngoja tuone basi Bijun akipewa, je atapona? Bana, hii chuma hii kali sana, movie kali kinoma. Mimi mwenyewe na enjoy sana kama hivi ninavyoitafsiri, yani na enjoy kweli. Bonge la movie yani. Basi yule Bijun yule akapelekewa damu ile. Sasa mzee leo hataki kutumia mizimu. Ndio maana anashangaa. Mbona muda wote moyo wake unamwambia amfundishe huyo kijana vitu fulani? Alipewa kitu fulani huyu kijana ambacho yani ni kama urithi wa ujuzi, alimtrain. Akampeleka akamfundisha ile nguvu aliyokuwa nayo. Na ndio kijana pekee aliyokuwa na uwezo wa akili ya kugundua katika ile eneo linaitwa Doll Mansion. Kijana pekee aliyegundua lango la kutokea. Mtu mwenye akili pekee ni Shao Shilang, ambaye sasa tunagundua ni ukweli kwamba yeye ni Shao Shilang, mwana wa Shao Yahu. Damu imeweza kuokoa maisha ya Bijun. Bijun alikuwa amelala akielekea kuupoteza uhai wake, anainuka upya. Hii inathibitisha ya kwamba Shao Shilang ni mwana wa Shao Yahu, na ndio maana jina la kwanza la baba ni Shao. Kama ilivyo Shao Yahu, na yeye anaitwa Shao Shilang. Ile Shao ya kwanza ile Shao, na huku ni Shao. Kama ukisikia huku Lukindo na huku ni Lukindo. Unajua wenzetu majina ya baba yale ndio yanaanza yale. I mean ya ukoo yale ndio yanaanza, alafu jina lako ndio linafuata. Kwa hiyo huku mbele jina lake ni Shilang, wakati baba yake jina lake huku mwisho ni Yahu. Mwanzo ni Shao na huku baba Shao. Shao Shilang, Shao Shao Yahu. Aya, angalia sasa. Wote wako pale. Mzee akachekelea kweli. Basi wakati wote huo mzee anachekelea, amefurahi leo kumpata kijana wake. Na leo amethibitisha kwamba kumbe basi huyu ni mwanaye. Anasema safi sana mtoto wangu, Shen Feiyun. Shen Feiyun, unasikia?
想到
Umejionea. Hata mimi sikutegemea kwamba mwanao amekuja kumpenda mtoto wangu, sio?
儿居然爱上了我，算呢？
Hebu niambie, je, hii si nzuri sana kusherekea? Anachekelea kwamba Bijun ame fall in love kwa mtoto wa adui yao. Pale ndani bana pakaanza kumeguka meguka. Lile pango lile, so unajua kule chini kwenye mapango, kila kitu kikaanza kumeguka meguka. Hii maana yake ni kwamba basi kama laana iliyomo ndani ya damu ya binti Bijun imeanza kuondoka, maana yake ni kwamba kila aina ya nguvu za uchawi ambazo zimeseal, zimefunga. Ukisikia mtu anasema sealed, ni kama vile unavyochukua chupa ya maji haijawahi kufunguliwa, ukifungua namna hii inakuwa na sealed fulani. Basi hapa palisildiwa kwa uchawi.
今天咱们就
Sasa hebu leo tuanze kuua kama tunavyotakiwa kuua.
好好的跟他们算一算。
Tuanze sasa kuzitoa hasira zetu za zamani zote.
放过他，
Akamwambia, hebu waache waende.
你说什么？
Umesemaje wewe?
就当是放过自己。
Nasema leo waache waende. Baba akamtandika kofi mwanae.
你 母亲是怎么死
Hivyo unajua mama yako jinsi alivyouawa?
的？为父这20多
Unajua niliishi maisha kwa ugumu kiasi gani miaka 20 iliyopita?
惩罚，
Hapana, sijui baba chochote. Pa, kapigwa kofi. Wewe hujajua kitu chochote, ndio maana unaongea hivyo.
我 才被父母
Kwa kweli nimekuwa katika maisha ya shida sana.
Nikiwaza wazazi wangu wako wapi. Nimekuwa katika hali ya upweke sana. Na sikujua basi kumbe damu yangu mimi ni dawa ambayo ingeweza kumtibu Bijun siku zote hizo. Lakini ni kitu gani ambacho mimi nilikikosa baba?
很 痛苦。
Kwa nini ukaniacha nipitie mateso yote haya?
清净师他又何尝不是？你们已经
Hivi, hebu nikuulize, Ashwa au Shita, yeye alikukosea nini?
何 事了？
Kwa nini anatakiwa kupitia hali yote hii ya mateso mpaka mwisho wake?
是该结束了。
Yanatakiwa yote yaishie mwisho, yafike mwisho.
不过你亲眼，这怎么？
Kampigia mpaka magoti baba yake. Mama yako, kitu kilichofanywa na hawa kama ungelijua.
不，父亲，
Anataka kuwaenda kuwamaliza. Baba tafadhali, ondoka nakwambia. Baba hapana, tafadhali potea nakwambia wewe mtoto. We shawe ya huu. Mwanamama akaanza kuongea. Inaonekana kama kila kitu tunatakiwa tukimalize hapa leo, sio?
是我们
Basi tumalize kila kitu hapa leo. Mama anataka kusemaje tena? Angalia, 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 angalia. Hii ni surprise.
娘，君儿，
Hii ni surprise.
以后再也不会有人去禁锢你了。
Basi hastahili mtu yoyote kukutia katika gereza kama hilo mwanangu.
这些年，娘对不起
Yaonesha katika miaka yote sikukufanyia vile inavyostahili.
你爹，
Vile vile kwa baba yako pia.
娘没能给你一个
Sikukupatia upendo ule uliostahili kuupata wakati ukiwa nyumbani.
谅娘。
Naomba unisamehe.
如果娘有再来，
Laiti ningepata nafasi nyingine tena, ningekuwa mama mwema sana
一定做一个好妻子。
na mke mwema sana.
娘，
Mama, hapana, usiseme hivyo mama.
不要去，
Mama usiende. Mama yake anajikaza kulia.
让娘亲手了结这，
Acha leo tumalize hiyo chuki na huo ugomvi na uhasama wote mwanangu.
好活着。
Nakutakia maisha mema.
娘。
Mama, mtoto anamlilia mama yake pale. Leo ameamua kama basi ikiwa unipendi mimi nakuja ili unimalizie. E bana, ndo tumemaliza hivyo katika episode ya 67. We, chuma cha moto bwana, hatari kabisa yani. Na najua utakuwa unakitamani sana chuma kiendelee katika episode inayofuata. Bila shaka episode itakuwa ni ya 68. Burudani kama kawaida kupitia channel yako ya Michael Lukindo Mr Informer, burudani ya aina yake. Nataka nikukaribishe mtazamaji, subscribe YouTube yangu hapa, hakikisha unaweka comment, una like pamoja na kushare. Na vile vile basi usisahau ya kwamba channel yetu ya YouTube ya Lukindo imerudi upya tena hewani. Tutaanza kutia zile recap. Tulikuwa kwenye adhabu ya muda mrefu na sasa tumemaliza adhabu yetu. Kwa hiyo tunaweza kuendelea kupost recap zetu, na najua mmezimisi sana recap kutoka kwangu. Kwa hivyo basi mtazipata recap kutoka kwa Michael Lukindo Mr Informer. Channel yangu inaitwa ya Lukindo, hii hapa. Kama hujawahi kuisikia ama huijui, hii ndio channel yenyewe ambayo nakwambia. Basi ukienda ukisearch hivyo, andika namna hiyo kwenye ukurasa wa YouTube, I mean kwenye sehemu ya kusearch pale kwenye YouTube, andika hivyo, andika ya Lukindo, utaona kuna YouTube inakuja, ambayo hiyo ndio YouTube yangu nyingine, ambayo kazi yake hii sio kuweka movie za kutafsiri, isipokuwa kazi yake mara nyingi huwa inaweka zile movie recaps. Kama unajuaga watu wanafanyaga recaps za movie na nini, basi na mimi pia niko katika dunia ya kufanya recaps. Na unajuaga nikichagua stories za recaps ama stories za movie, basi zinakuwa tamu kweli kweli. Kama basi unajua, hebu usiache, nenda subscribe katika YouTube hii ili uwe standby wakati wote tunapokuja na vitu vizuri, na wewe usio unapitwa pitwa, si ndio mtazamaji eh? Lakini jambo jingine zuri sana ambalo nakuletea hapa mtazamaji ni kuhusiana na YouTube yetu nyingine ambayo hii tuliianzisha mapema mwaka huu tukiwa tunahofia labda pengine YouTube yetu ya Lukindo itachelewa kuturejea katika mikono yetu. Tukaanzisha channel nyingine inaitwa Mr. Lukindo. Hii ni channel ya YouTube ambayo pia tayari hivi ninavyozungumza tayari na subscribers karibia 600 nafikiri. Na tunahamasisha watu waendelee kwenda kusubscribe pale. Link yake nimeipini hapo chini katika sehemu ya comment. Fungua hiyo link, nenda subscribe, hakikisha unabofya na notification bell, kengele ile ya taarifa, ili kusudi mtazamaji wakati wowote usipitwe na taarifa zozote zinazohusiana na movie mpya au hata napo upload kitu kipya unapata mambo mapya. Asante sana kwa wakati wako, tukutane katika episode ya 68. Mimi ni Michael Lukindo Mr Informer, bado niko nawe mpaka kieleweke.